Ninayoongelea kuhusu mwanamke kwenye mitandao ni mambo ambayo mimi binafsi nayapenda kuyafanya kwa mwanamke anayeniheshimu, anayenisikiliza, anayenipenda na anayenijali kwa dhati nafsi yake. Sasa unapokuwa na mtu ambaye hataki pia kuyafuata yale unayomfundisha, unayemwelekeza, unaye nini, hatimaye mwisho wa siku sasa unaamua kuanzisha maisha yako mengine kwingine. Ukiwa na tabia za kumsema mwanaume wako, kuna wanaume wengine wanakuangalia, sawa, wanakuona tabia yako. Usidhani after 1 year, 2 years kuna mtu atafungua mdomo wake kusema bwana, mimi namuoa Sarafina. Kwa sababu gani? Aliyaona mambo ambayo ukiyafanya kwa mume wako wa awali, unapomvua nguo na kumtukana na kumweka hadharani. Kuna watu wamekaa miaka mingi bila kuolewa. Sisi tu tumetokea tukawastiri baadhi ya watu. Akia Mungu, hii MIBIBI mtihani.
Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan na wewe umekuwa na kawaida ya kutoa mafunzo mbalimbali kwa watu kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Oh yeah.
Nilikuwa naangalia tu hata juzi au kama sio jana ulipost.
Kama tumekuwa hivi.
Ya, nimeona leo umewawish watu Ramadhan Mubarak na nini.
Yeah.
Niambie, kuna vitu huwa unazungumzia sijui jinsi ya kufanya mwanamke atulie na wewe, jinsi ya kufanya hiki, jinsi ya kufanya hiki. Bado unaendelea kwenye mwezi huu au una stop kufanya vitu hivyo kwenye mwezi huu?
Alafu hilo swali unaweza nimelipenda mpaka muona vipele vimenitokeza.
Goosebumps.
Yeah, serious, kwa sababu hilo swali lako ndo pia limesababisha baadhi ya matatizo mengi sana kwenye ndoa zangu.
Okay.
Sawa? Hilo swali limenigusa sana.
Okay.
Sio masihara. Sarafina, iko hivi. Ninayoongelea kuhusu mwanamke kwenye mitandao ni mambo ambayo mimi binafsi nayapenda kuyafanya kwa mwanamke anayeniheshimu, anayenisikiliza, anayenipenda na anayenijali kwa dhati nafsi yake. Sawa? Ikitokea inazungumzwa ama inaonekana sijafanya kwa huyo mtu, inawezekana haya ambayo natakiwa niyaone kwake ili nimfanyie sijayaona. Heshima, upendo, kujali, adabu, dini na kadhalika. Napokuwa siyaoni, maana yake siwezi kupractice ninayoyasema kwako ama kwake yoyote ambaye niko naye kwenye ndoa. Sasa inatokea kwamba hafanyi na ushamuoa, kwa mimi si mtu wa kupenda kuacha. Ninachokifanya ni kujaribu sasa kumfundisha awe na zile tabia ili mimi nifanye yale ambayo natakiwa kuyafanya kwake, na muda mwingi naonekana nikiyasema kwenye mitandao.
Unayasema.
You understand? Sasa unapokuwa na mtu ambaye hataki pia kuyafuata yale unayomfundisha, unayemwelekeza, unaye nini, hatimaye mwisho wa siku sasa unaamua kuanzisha maisha yako mengine kwingine, kwa mtu ambaye sasa atakusikiliza, atakujali na kukupenda na kadhalika. Tafsiri inakuja kwamba wewe muhuni, malaya, unaoa na kuacha, lakini kumbe kuna vitu ambavyo, alafu mimi nina dini, kuna vitu mimi siwezi kuviongea kwenye mic kwamba huyu ana hivi, anafanya hichi, anafanya hivi.
Nakuelewa, nakuelewa.
I cannot do that.
I understand.
Alafu mimi nimelelewa katika maisha ya kipwani, Tanga wapi, tunafundishwa yani kuna vitu huwezi kufanya, heshima zetu zilivyo, huwezi kwenda hapo kwenye mic kama vile inavyoonekana wengine, mume wangu sio, that's totally disrespectful. Alafu kuna kitu kimoja sisi tumekisoma kwenye psychology, Sarafina, ukiwa na tabia za kumsema mwanaume wako, kuna wanaume wengine wanakuangalia, sawa, wanakuona tabia yako. Usidhani after 1 year, 2 years kuna mtu atafungua mdomo wake kusema bwana, mimi namuoa Sarafina. Kwa sababu gani? Aliyaona mambo ambayo ukiyafanya kwa mume wako wa awali, unapomvua nguo na kumtukana na kumweka hadharani, anajiuliza, je, na mimi si nitafanyiwa the same thing? You understand? Kwa hiyo watu wanakuwa na uoga na wewe bila mwenyewe kujijua kwamba watu wana uoga na wewe. Na kinachotokea hata kama watakuwepo ni kwamba watakutumia tu kwa muda na bahati mbaya au nzuri, baadhi ya watu wengine wana majina. Kwa hiyo mtu atataka kuflow na wewe kwa sababu ya majina tu, apate status, apate kuzungumzwa, apate kuheshimika na yeye, lakini kwenye moyo wake, kwa tabia za aina za watu design hiyo, hamna mtu anakuoa. Hamna mtu anakuoa. Na ndio maana pia kuna watu wamekaa miaka mingi bila kuolewa. Sisi tu tumetokea tukawastiri baadhi ya watu. Understand? Lakini before that ulikaa miaka mingapi bila ndoa and all that. Kwa sababu sio kwa sababu labda ni kwa sitaki ndoa ama kitu gani, tabia Sarafina, kitu kikubwa sana. Kwa hiyo back to your question, nitaka tu niweke sawa sababu nilipenda swali lako. Yale ambayo ninayasema bado yanaendelea. Ila tu hapa katikati nilikuwa na rough life sana. Yaani nilikuwa na muda fulani hivi wa nikisema rough life, madam, take it from me, rough life. Yaani nimepitia a very rough life. Leo niko ofisini, leo niko nyumbani, leo umefukuzwa huko, leo umetukana huku, leo umetukana huku kwa sababu ya kitu kidogo ama sababu ya mtu mmoja.
After all that is done, I'm back to my senses, mpaka umesema nimekuwa mdogo upya and all that.
Yeah.
Sasa hivi ndo nimeanza, yani naanza kurudisha the old me, the king of love, kwa sababu zile videos, zile teachings ndo zilizonifanya mimi nikafikaga sehemu fulani, ndo zile ndo ambazo mimi zili introduce to the public kwamba huyu ni nani and all that.
Yep.
Kwa sasa baada ya hii rough, I'm back to the old me. Kwa hiyo video zitarudi, ziko nafanya nyingi. Ramadhani ikipita tutaendelea na mafundisho haya ya mahusiano na kadhalika na kadhalika. Lakini pia nashukuru nimejaribu kutengeneza kipindi changu mwenyewe ambacho nitakwenda kukiuza sehemu gani sijui, I don't know, ambacho kitakuwa kina hiyo phase, yani tunaongelea mahusiano, let's talk about love and all that. Yeah.
Okay.
I'm sorry nimekujibu sana. Sorry.
Yeah, it's okay.
Yeah.
I love that.
Yeah.
It's a content. So, niambie Abdul, wewe una deal kwenye dini lakini pia una deal na vijana pia kwa sababu ya life ambayo ulikuwa umeingia kutokana na mwenza aliyekuwa mwenza wako.
Yeah. Yeah.
Kuna namna fulani unataka ukae upande mmoja like sasa mimi bana haya mambo ya huku yamenishinda. Wacha nibaki huku tu. Na kama ni sehemu moja unataka kubaki ni sehemu gani?
Nipe na tano. Maswali yako matamu sana. Okay, sio kama labda mimi nataka nibaki upande mmoja. Hapana, ni kwamba niliyemuoa alikuwa na yeye na upande wake. Kwa hiyo automatically ilipaswa, yani automatically ilikuwa tunatazama kwa pande mbili, mimi na pande yangu na yeye na pande yake. Lakini mimi from the scratch, upande wangu, barabara yangu, my path, it's always the same. I've never changed my path. Ila kwa sababu tu nilikuwa na mtu naye ambaye na upande wake. Kwa hiyo as a man, as a husband, I had to protect the other side. Kwa hiyo I had to flow na huo upande huo. I had to be there for her. I had to fight for her. I had to protect her. I had to come to the camera and say baadhi ya vitu, hata kama na mimi moyo wangu unateketea, lakini lazima nije hapa niseme sio kweli, ni mke wangu, ili to protect her, kuna nini and all that. Kwa hiyo pande hiyo nyingine haikuwa pande yangu tangu asubuhi. Mimi pande yangu inafahamika. Love, Uislam, dini, mimi ndo pande yangu. Lakini sababu nilijiinvolve na mtu ambaye anaye na pande yake, kwa hiyo tukawa tunatazama wote, kila mtu na pande yake. You understand?
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mimi niko kwenye the same path, labda tu mwanamke ambaye sasa nitamuoa sasa hivi.
Unataka kuoa very soon?
Sasa kuna kitu kimoja kwenye kuoa very soon. Mimi ni kijana, Sarafina, mdogo, damu yangu inachemka sana. Mimi siwezi kukaa wiki mbili, mwezi bila kufanya tendo la ndoa. Siwezi. Hicho kitu nakula na shiba, siwezi. Kwa hiyo lazima niwe na mwenza ambaye atakidhi haja zangu za moyo, nafsi, akili, peace of mind, lakini pia na mambo mengine ya mihemko. Kwa hiyo kwa tafsiri ni kwamba siwezi kaa peke yangu. Lazima hao wakina Rukaiya, wakina nani na nani wawepo.
Wait, umetaja jina lolote ambalo limekuja au ndo huyo anaitwa hivyo?
Yani no, ni jina lote kwamba kuna wakina Rukaiya,
Kuna Bi Aisha.
wakina Rukaiya, wakina Zahra, wakina Zuhura.
Mbona unatafuta majina au wapo hao shehe?
No, haya majina napenda Rukaiya, unajua Zuhura.
So kama utampata mtu sahihi wa kumuoa itakuwa after Ramadan au
No. Mimi bana ndoa zangu hazinaga complication. Mahari shilingi ngapi? Milioni 5, milioni 2, milioni ngapi? Natoa mahari na wa Ijumaa. Alafu nawachia all the rest wafanye shughuli zao.
hivi huwa mnaoa hata kipindi cha Ramadhan?
Anytime.
Ah.
Ndoa haijakatazwa Ramadhani. Ramadhani tumekatazwa kufanya uzinifu, kufanya mabaya, kufanya uchafu, kufanya, lakini ndoa ni ibada. Tunaoa baada ya maghrib, kama ni Rukaiya, kama ni Zuhura, mtu anaolewa tu.
Au unawataja au nahisi ndo wapo hao. Wapo hao.
Allahu ya'lam, Mungu anajua kama kuna Rukia, Rukaiya, manani, I don't know.
Huwa inakuchukua muda gani ku move on? Iwe ni ndoa au mahusiano?
Dakika 5. I've said, mimi nisha kusema kitu.
Sasa
Mimi kwangu mahusiano haswa ikiwa nilifanya vibaya, dakika 5. Yaani ni confirm you're done, 5 minutes zijazo you're out kwenye picture yangu. Naanza kumpa mtu nafasi ambaye ananiheshimu, kunipenda na kunijali na kulia kwa ajili yangu.
ushaona kuna mtu anakuheshimu, kukupenda, kukujali katika kipindi cha ambacho hamkuwa sawa na Diva?
Wapo wengi sana, alhamdulillah.
So ushampata mmoja ambaye yuko tayari.
Sasa hiyo siwezi kusema sababu nitamtia hasad na nini, lakini nashukuru mimi sasa hivi alhamdulillah sijawahi kusema hivi vitu uje.
Yeah, and I appreciate.
Unaelewa? Sijawahi kusema, mimi sijawahi kuwa hivi yani kwamba bwana hapana.
Yeah.
You know, sasa mpaka nasema hivi maana yake da alhamdulillah. Yani Kuna sehemu na amani, yani kuna sehemu nahisi sasa tena kupata amani na nini.
Umependwa vizuri bwana.
Alafu majina haya, kuna majina fulani ukiyasikia na na baraka hivi, Rukaiya, Zuhura, si nani.
Alafu wewe umetaja matatu. Unaweza ukanipigia ndo watatu wewe.
Sasa we save tu, iko siku tena.
Ndo watatu. Hivi wewe huwa unatoa nafasi ngapi kumsamehe mtu? Maana kuna mwingine akikusamehe ya kwanza, ya pili anaachana na wewe. Mwingine hata mara nne anaweza akakusamehe. Mwingine mara moja imeisha. Wewe kwako huwa unatoa chance ngapi?
My sister Sarafina, hata wewe kuja ukiolewa, si mshaolewa bado, I don't know. Lakini kuja ukiolewa, issue sio kusamehe mara ngapi. Issue ni unasamehe kwenye nini mara ngapi.
Ah, issue ni kosa ni nini?
Mfano nimekusaliti mara kwanza, nisamehe.
Okay.
Okay. Mara pili, nisamehe. Okay. Mara tatu, nisamehe.
That's bad.
Mara nne. Ah, no. Hapana. Sababu ukiendelea kulea kitu utakaribisha magonjwa, utakaribisha depression, anxiety. And take it from me. Depression, anxiety, hey, you don't want to be there.
Real.
You don't want to be there. You don't. Mimi nimeumwa moyo for almost miezi 4 continuously non-stop. Naenda hospitali. Kumbe akili tu yani leo Mange kapost hivi, kesho ikakutukana hivi, kesho mke wako ndani ka barua hivi. Kwa hiyo muda wote moyo uko ikani trigger.
Unajua kitu kingine nilichokuwa nashangaa ni nini? Kwani kipindi ambacho ulikuwa unaumwa mlikuwa sawa na aliyekuwa mke wako?
Sitaki kuongelea huyo. Yani wewe rudi tu hapo kwenye topic kwamba anxiety na nini, yes, zina shida yani. Yani ukiendekeza unakuta Sarafina unaendekeza tatizo moja mara 10 liko moyoni alibadiliki yani. Kwa unakalala moyoni, unakalala moyoni.
Mbona unapata sugu?
Ina kudisturb kichwani. Unaona? Alafu kutana na mtu mtoto mdogo hivi anakusa. Usifanye hivi. Nisamehe. Sitorudia tena. Alafu aishie hapo, anakuangalia machoni, I love you. Umeninunia? Ambia hapana, sikununia. Usirudie. Njoo. Mara kubusu shingo. I don't know. This is what I was looking for.
AbdulRazak kwa sasa hivi mdogo mdogo hivyo.
Yani sasa hivi akia Mungu hii mi bibi mtihani. There's a way.
So sasa hivi umepata mdogo mdogo mwenzio.
Yani I think watoto wadogo hawa wana raha yao. Sababu yani unacheza na mtu, yani there's a way anakutoa ule utoto, anakutoa ule yani mara kakimbia kimbia, unajua ile. Afu in some way or another we all need that.
For real. Kila mtu anapenda furaha.
We all need that. Yani kuna namna tunahitaji kwa vitu yani, you understand? Alhamdulillah. Na hii ni interview yangu naifanya kwa kipindi hichi ambayo hata moyo wangu nausikia umetulia.
Na unajua nilikuwa namwambia ndugu yangu pale kwamba oya Sheikh akubali interview kipindi cha Ramadhani. Unahisi anani trick kwamba baadaye aniambie sina muda au ni nini?
Hamna. Yani da, nimetulia.
You needed it.
Yani I say thank you for coming.
Thank you for allowing us to come. So mimi kitu kimoja ambacho siko comfortable nacho ni kuwa na familia yangu kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye Instagram yangu hutokuta ndugu yangu yeyote. Hakuna ndugu yangu nimempost.
Very good. Very good.
Ni kazi yangu na vitu vyangu vinavyonihusu. So, nikaona wewe mara wanamweka huyu huyu huyu, nikasema okay, labda kwa sababu mzee alikuwa hivyo na yeye yuko kwenye status fulani, ni vitu ambavyo havikimbiliki. Unakuwa comfortable mtu akihusisha familia yako, ndio maana hausemi chochote, au kuna namna ambayo una feel?
Mimi mwanangu, mdogo wangu, kaka yangu, mama yangu, hata awe mbaya vipi, ni damu yangu. You can never come to the camera and say bad things about them. It's my family, it's my blood. You can never do that. Sijawahi kupenda hicho kitu. Haikuwa na haja kufanya hivyo vitu kipindi vimefanyika, kwa sababu ni familia yangu. Si kama familia nyingine ama watu wengine nawafahamu familia zao hazina madhaifu, hawana mabaya, lakini adabu ya kuwa baba, mimi ni baba na, najua madhara ya hicho kitu. Mimi ni mtoto, najua madhara ya kumuumiza mama yangu and all that. Kuna watu sababu labda hawana watoto, hawana wazazi na nini, they don't know that. Lakini kiukweli I was very uncomfortable na hizo situation, very uncomfortable. Unasema unakwenda unakaa na marafiki zako, ah, shehe bana, ona bana mama yako anazungumza. Yani it's bad. Hata kama kuna vitu vingine vina uongo, vina ukweli, lakini that's my mom, man. Huwezi fanya hiyo kitu, unaona? Huyu ni mama. Sasa hivi hapa ndo, yani sasa hizi ndo nina jukumu la kuanza ku talk good about my okay, na nzuri zaidi kwamba the new family nitajaribu kuitengenezea iwe na bond nzuri na familia yangu. Hata kama kuna time familia itaonekana ina mapungufu yake, waachiwe wao, lakini the bond, the connection between my Wife na familia yangu, it has to be there kwa faida yetu wenyewe, kwa faida yangu mimi. Mama na radhi, unajua mama na laana, hataweje, yani hataweje.
Yeah.
Sarafina, your mom should be your mom, unaelewa?
Yeah.
Mama awe jambazi, awe muhuni, awe tapeli, awe mchawi, awe mwizi, she's your mother. Kwa hiyo sikuwahi kupenda kuona familia yangu inazungumzwa vibaya kwenye mitandao, na hakuna mtu anapenda kuona familia yake inazungumzwa vibaya kwenye mitandao, lakini kwa sababu tunaishi na watu ambao midomo yao haichuji baadhi ya vitu, adabu zao hawaziangalii, kwamba huyu ni mama wa mume wangu, huyu ni mama wa rafiki yangu, huyu ni mama na siwezi kumwongelea hivi. Hatimaye sasa hivi tuna jukumu la kuanza kuomba msamaha kwa kina mama zetu, kulia na Mungu atusamehe kwa ajili ya mama zetu. Alafu sisi wengine tulikuwa tunawaza kesho yetu. Mimi ghafla mama yangu leo kaondoka ghafla, ana kinyongo na mimi. Mimi sitofanikiwa, Sarafina.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maamuzi pia nimeyafanya kwa ajili ya kesho yangu. Mimi nitafika miaka 40 in the next 6 years. Sijui kesho yangu itakuwaje. Bila baraka za mama, kuishi na watu vyema, kuongea na watu vizuri, kuto kujibrag, kutogombana na watu ovyo mitandao, kwa vitu vya kijinga, hujui kesho nani atakuwa msaada wako. You understand? Kwa hiyo sikuwahi kupenda, sio kitu kizuri.
Mkiwa sasa hivi hutamani awe anatumia mitandao ya kijamii sana?
Kwa sababu hizi mbili. Kwa sababu mbili. Pisi nitakayoioa ama pisi naangalia kuioa, kama naianika hapa na imani sitokuwa na amani tena.
So sasa hivi utamwona.
Bonge la mtoto, yani kwa sababu ni mwanamke mzuri. You understand? Alafu mdogo, mdogo sana. Yani mdogo sana. Sana.
Lakini I hope amefikisha umri wa kuolewa.
Ah, mimi nachunga mambo ya serikali. Yani ni mdogo kama 20 humo na ngapi? Mtoto mdogo yani. Ha?
Beach.
Mtoto mdogo.
So hutamani awe kwenye mitandao kwa sababu ya ulichokipitia?
Ah, mimi yani kwamba unajua kuna siku nitakwenda kwenye shughuli yote, nitaonekana naye tu. Kwa hiyo atakuwa pale, ataonekana. Ila tu kwa akili yake najua hatotumia 80% ya maisha yake kwenye mtandao. Unajua mtandao ni by the way. Like I'm free to, yani by the way.
To you, by the way, to me, it's my job.
Una sasa kama okay, sasa kama yeye ni mtu ambaye ana kazi yake nyingine, mtandao ni by the way.
Okay.
Nyinyi watu ambao mko kwenye media, that's okay. Tena tena fresh kabisa. I'll support you, yani fresh. Kwa yeye sawa. Lakini kwa yeye ambaye ni mwanasheria na kazi zake nyingine, hamna, yani ninasemea kama
Ah, ni mwanasheria. Wow. AbdulRazak bana, usikwepeshe.
ikitokea ni mwanasheria manake ni kwamba mtandao ni by the way. Unajua?
Swali la muhimu nafikiri liwe hivi. Umemwandaa kisaikolojia kitachoenda kutokea kwa sababu you know the situation.
Boom. Yeah, she's very smart. She can handle. Kwa sababu unajua kuna time hapa nilikuwa napitia matukano sana. Unajua unakuwa nao watu fulani marafiki, nilikuwa naona the way jinsi watu wanavyonihandle na nini, kwamba relax, itapita. Kwa hiyo she can handle that pressure, unajua she can.
Okay. So ulimpima kwa hicho pia?
Ah, unanichuna sana sasa vipi? Mbona kama unanichimba sana?
No, nataka tu u release, unajua?
No, siwezi kueleza hapa kwa sababu mimi unajua hata mke wangu alopita kabla ya hizi makelele hamna mtu alikuwa anamjua mimi mke wangu. Waliamua tu huko nyuma huko.
Ah, before huyu.
Yani mimi nilikuwa naishi maisha yangu low key, yani familia yangu ni familia yangu. You understand? Sasa hata huyu yani hata hii ndoa zinazokuja hapa, ndoa kadhaa zitakuwa ni peaceful, kimya.
Una ndoa kadhaa she. Kumbe sio moja.
Mimi taifa kubwa bwana.
Mashallah.
Alhamdulillah. Lakini nitakuwa na wanawake wawili maximum. Na wote ndogo ndogo, yani miaka 19, miaka 20, miaka 20, 22, pale pap. Watu ambao naamudu, msitoke. Laleni. Leo muende hivi, fanya hichi, mke wangu yani mtu ambaye I'll feel I'm a man.
Umewahi kuchati na Mange? Mange Kimambi?